Feeling fresh kama Friday yenyewe ambavyo inafaa kuwa. Mimi naitwa Frida Amani, niko kwenye Amplify Clouds FM, niko na Millard Ayo.
Yes ma'am.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Mida yetu ndio hii. Daktari wa zamu kashafika.
Ako hapa.
Manesi wote wanasogea pembeni, wanamwachia yeye afanye matibabu.
Ndio. Nesi Millard vipi?
Wanasemaga TGIF. Nimepatia, thanks God it's Friday.
Yeah, thank God it's Friday. Yeah.
Ni nahitaji kwa kifupi chake TGIF.
Ndio hiyo TGIF.
Yeah, big shout out sana kwa nyinyi wa humu ndani pia.
Kabla hujaendelea, Frida, unajua kwamba kuna manesi wanaume?
Najua.
Ah, okay, sawa.
Mimi sinaangalia sana movie. Wa Tanzania ananichanganya kidogo, lakini kwenye movie naona wengi.
Unaelewa?
Mara ya kwanza hata mimi mwenyewe niona kwenye movie eti muite nesi, afu akaja mwanaume.
Ukashangaa sana.
Afu jamaa akamuuliza, "Are you the nurse?" Akasema yes. Nikasema, "Hi, vipi?"
Kumbe inawezekana.
Kumbe inawezekana.
Hivi hata Tanzania iko hivyo?
Wapo ya.
Mimi sijawahi kumuona.
Sema tu ni mazoea kwamba Tanzania hatujazoea kwamba tunajua nesi ni
Ni
Ni wa kike.
mwanamke.
mwanamke, yeah.
Lakini Marekani nesi anaweza kawa ni jinsia yoyote.
Yeah.
Unajua nafikiri kwa aina ya kazi yake ndio maana wanaona ni kazi kama ya mwanamke. Sababu si anakuwa ni msaidizi wa dokta. Yeye anamsogezea tu labda vitu dokta kumsaidia.
Sio, no, kuna manesi ambao ina levels. Unaenda extra. Kwa mfano mtu labda ameletwa hapa hapa hapa, ameumia, wewe ndo utamfanyia matibabu yale ya kwanza.
Yeah.
Like, sawa, unaweza kuna manesi ambao labda wao wako, kuna madaktari wame specialize vitu fulani, si ndio? So kwenye kufanya operation na wao pia wanakuwa part of it.
Okay.
Sio tu kusaidia kuleta vifaa, hapana, lakini kama ni kukata, yani kwa mfano wewe wanakufanyia operation ya tumbo, yani wanakata tumbo na yeye anakata, anasogeza na nini, vitu kama hivyo. Sema hutofanyia operation. Amen.
Yeah, hapo sawa. Nikajua pia kuna Vanessa anafanya operation.
Hello, wapo.
Si ndio wanakuwa wanasaidia.
Wanakuwa wanasaidia. Of course yule ndo anakuwa specialist daktari na nini.
Basi manesi wa zamu anipishe. Niko hapa daktari wa zamu.
Hello, ndio.
Bana, kwenye page 1 leo tunasimama na Baba Levo.
Yeah.
Yaani Friday, miongoni mwa wasanii ambao anajivunia hatua zake ambazo amepiga kwenye maisha yake. Kuna siku niliwahi kushare na nyinyi, Baba Levo alinihadithia alivyokuwa akiishi guest hapa Dar es Salaam.
Yeah.
Anatoka nje ni msanii, lakini akirudi ndani ya nyumba anakaa guest.
Cheers.
Kipindi hicho kumbe pamoja na kukaa hivyo guest, alikuwa akiishi na Mama Ruby ambaye ndo mwanamke wake kwa sasa hivi.
Yeah. Okay.
Ameshare hiyo leo kwamba Mama Ruby aendelee kumvumilia kwa sababu kama miaka 8 nyuma waliweza kuwa wote akiwa guest, basi sasa hivi anakuja kuwa mama mwenye jumba lenye thamani ya zaidi ya bilioni 3.9 kwa mujibu wake.
Yeah.
Ametaja sifa za jumba hilo ambapo akasema litakuwa na mabafu 27. Hizo ni tambo zake.
Anataka kuoga nafsi. Au anaoga kitu gani?
Anakuambia katika mabafu 27 swimming pool peke yake itakuwa na mabafu matatu. Kwa ukubwa hiyo swimming pool.
Du.
Na kafafanua nini ameweka mabafu matatu swimming pool.
Swimming pool mabafu matatu.
Tumezoea unakuwa na bafu moja tu ukienda una au saa nyingine hata sio bafu tunakuwa ni open space na sehemu unaweza kujimwagia maji hivyo, si ndio?
Yeah. Yeah.
Sasa ikaweka matatu na kafafanua.
Okay.
Alichonichanganya zaidi kusema kwamba ameweka juu ya jumba lake kutakuwa na uwanja wa helicopter. Wakati najua hana helicopter. Sasa au ndo atakuwa na plan za kununua.
Atakuwa ananunua eh.
Hiyo nyumba yake iko wapi kwani?
Kakataa kuniambia.
Unajua ili iweze kuwa pia na uwanja, yani juu kwa kuna helicopter. Kuna vitu vinahitajika
Inatakiwa iwe imepanda juu sana ili isiwe hata helicopter ikiwa inatoa isije kapeperusha mabati ya majirani.
Wenzangu, yani hapo hapo unashangaa sijui mtoto amepaa na yeye, mambo mengi. Yeah.
Kingine ambacho kimesababisha mpaka leo tunakuwa naye, amefunguka sababu za kuwaambia wasanii wenzake wasimuige wala wasipate pressure ya kwenda kufumua fumua nyumba zao kwa sababu yeye amejenga jumba kubwa. Ni mambo ya kujipanga tu na kama wanaweza hela zao wafanyie mambo mengine, maana kufanya investment aliyofanya ni kuteketeza fedha.
Yeah. Hello.
Baba Levo hivi ni anatoka Bukoba, anatoka Kigoma, okay.
Kigoma.
Kigoma.
89.3.
Anasema wajenge nyumba kama za nani Peter Msechu. Kwa washauri bora nyumba ya kawaida ila wasimuige, wasipate pressure
Ah.
Jamani, kwa nini wanaiwaga nyumba ya Peter Msechu? Mbona waga noma tu.
kali sana. Basi tu
Yeah. Labda anamaanisha ni nyumba ya chini.
ya chini.
Kuna namna kaifafanua ni nyumba namna gani?
Sio gorofa. Okay.
Msikie.
Sema unajua kuna sehemu ukiishi magorofani ni unaishi kwenye nyumba za hali ya chini. Unajua hizo?
Yaani za standard ya kawaida.
Yani haimaanishi ukiwa unakaa gorofani kwamba wewe ndo
Mnyamwezi,
Umeyapatia?
hela imo nini. Yani kuna sehemu, kuna baadhi ya nchi pia yani ni nyumba ukipata nyumba ya chini wewe ndo like we huyu mtu ameafford vipi huyu bana?
eneo kubwa nini?
Wewe utakuwa na hela mambo ya makalabasa huko, lakini huku kwingine
Unapishana jirani mwenzio kwenye lift.
halo.
Lakini unajua hata kwenye mazingira ya Tanzania kuna baadhi ya nyumba za magorofa kama ambavyo wanasema Frida, ambazo sio kwamba wanaokaa kule ni maskini, lakini sio kwamba ni maisha poa kuliko kuna mtu ambaye ana nyumba Bunju au ana kiwanja Mbweni au Mabwepande, sio wapi, kajenga, au hata Goba, ana garden yake nzuri, ana
Hata hapo Goba tu.
Mapendeza.
privacy yake nzuri. Sio kwamba wanaokaa magorofani wamekosea, lakini haimaanishi kwamba wameyapatia sana. Kuna mtu ana nyumba yake ya chini ambayo sio gorofa.
Na ndo uniseme kwa nguvu hivyo inakusaidia kitu gani? Eti wamepatia sana.
Yeye atakuwa nyumba ya chini, hana sea view, hajajua utamu kwa ile unaiona bahari nini, ukiwa kwenye gorofa kama la hapa hivi Palm Village.
Sasa hapo napo unaendelea kunisema zaidi kwa sababu mimi sioni bahari. Kama mmeamua leo kunipiga kwa hii kila namna, basi tuache.
Unakaa gorofa wapi?
Mimi sikai gorofani bana.
Kwa hiyo hauna view, una Mabati International Airport.
Yaani nashindana na nani ni bati lake la nani zaidi.
Unatoka nje ukiangalia hivi kwenye balkoni yako.
Alafu ubaya wa mabati ya ambao nakutana nayo, yani kwa sababu unajua mabati inapigwa juu pale sana. Kwa hiyo yani hata rangi yake imeshaanza kuwa ya kahawia, yani kwenye mabati ambayo nayaona. Kwa hiyo yani hamna kitu chochote ambacho kinani excite.
Noma.
Noma sana. Baba Levo.
Unajua Kitanzania au Kiafrika tumeaminishwa tangu tukiwa wadogo kwamba mtu akiwa na nyumba ndio mafanikio. Moja kati ya mafanikio makubwa ni mtu uwe na nyumba. Yaani mtu hata uwe na vitu gani, lakini kama hauna nyumba watu hawakuelewi.
Kabisa.
Sasa watu wengi tunajenga kwa ajili ya kujitoa kwenye hizo kelele za kuonyesha unaye huyu anapata hela lakini nyumba hana.
Hana.
Umenielewa?
Ndio.
Sasa kuna baadhi ya watu wanaamua tu kujenga nyumba kwa ajili ya kuishi tu ya kawaida. Unaona bana, vyumba vyake vitatu, sebule, anakaa zake na anaishi. Kwa hiyo ukielezea watu ile nyumba na yeye anatokeza.
Ya kujistiri wanasema.
Si kama watu walivyofanya kama wakina Peter Msechu vile, umeona. Nyumba yake ya kawaida tu ndogo ya chini basi. Sasa sisi wengine huku tulipoenda ni maji marefu. Umeona bana, ni maji marefu, ni maji ambayo hela nyingi inaenda kukaa chini. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa. Ambao ni zaidi ya
Ukitumia more than $1 million kujenga, dola milioni 1 kwa mfanyabiashara akiizungusha inazaa, yani inaweza ikazaa hizo nyumba hata 5. Ndio sisi tumeamua kufanya, tumeamua kama bana, jamani, bora tujitoe kwenye lawama. Mimi najenga nyumba ambayo itakuwa complete, ina kila kitu complete.
3.9 mara mbili au tatu ya jumba la Mwijaku.
Nyumba ya Mwijaku ni milioni 170, kwa hiyo ni mara 31 mara 20. Nyumba ya Mwijaku ni milioni 1, milioni 170. Haijawahi kufika B.3 ile. Na nitamuonesha, nimetengeneza kiseventekota cha milioni 170 ambacho kinalingana na ile nyumba ya Mwijaku. Kinaizidi kwa sababu Mwijaku ni ghorofa moja, chini yake na ghorofa mbili.
Umesikia tambo za yaani zile 7 kota zake, hiyo moja anakwambia ni ya ghorofa mbili.
Ndio hiyo ya hiyo milioni 100 ya Mwijaku. Noma sana.
Tambo zake. Mengine ambayo nilitamani kuyafahamu sasa.
Sema kabla ya kwenda mbali. Point ya kwamba hiyo hela ambayo ameinvest kwenye nyumba angefanyia kibiashara ingezungusha na kuitizama zaidi. Nyinyi mnaionaje hapo?
Ni nzuri.
Nzuri eh?
Yeah, ni sahihi kwa upande wangu.
Nategemea na kipaumbele wewe. Mimi kwangu naona kipaumbele chako ni nini? Wengine hawana mkono wa biashara. Unaweza kuweka bilioni 3 hapo.
No, ndo maana alisema kwa wafanyabiashara, it means wanao tayari mkono huo wa biashara.
Wewe unaamini Baba Levo amejenga kwa bilioni 3 ile hii hapa bilioni 3 kapeleka, au ilikuwa anaweka kidogo kidogo?
Obviously ni kidogo kidogo.
Kwa biashara unahisi unaweza ukaanza hivyo kidogo kidogo mpaka ukawa na biashara yani ikawa bilioni 3 kwa muda mfupi kama ujenzi aliofanya yeye.
Kubwa. Biashara kwanza kidogo kidogo inawezekana.
Laki
Kuna watu ambao wana mifano mingi ambao walianza wakiwa wadogo. Walianza kwa udogo.
Hawakuanzia na jinsi ambavyo tunawaona leo.
Of course. Lakini kwa yeye kwa kusema kwamba mfanyabiashara bilioni 3 angekuwa kafanya kitu, ina maana ni labda umpe mfanyabiashara bilioni 3 cash, si ndio? Chukua kafanyie kitu.
No, no. Yani mi nimemuelewa pia, yani kwamba hata ikiwa kwa kidogo kidogo, kwa sababu biashara huwaga zinakuwa na zinatoka zinaenda zinarudi. Kwa hiyo kwa bilioni 3 ambayo anaizungumzia, hata kama ilikuwa inawekwa kwa 1 billion 1 billion, bado inaweza ikaleta faida kubwa kwenye kibiashara. Sijui umeelewa, anaweza akatengeneza zaidi na zaidi.
Biashara yake inatosha bana. Kama ameweza kutengeneza bilioni 3 kwa hicho anachokifanya na akajenga jumba lake, it's fine.
We are not saying it's not fine.
Yeah.
Yani kingine ambacho sio lazima, mimi kwangu ninavyoona, sio lazima fedha nyingi ndio mpaka zipate kwenye biashara sio nini ziweze kukua zaidi. Kama una fedha nyingi na umeamua kuzinvest kwenye unachokipenda, fanya. Inatosha.
Okay, kwa kifupi ni kwamba unapokuwa na pesa zako unajenga nyumba yako ya kuishi, ni sawa na kuzika pesa.
Lakini si ya kwako unaishi.
Ni kama yani, kwa sababu pale hauziweki pesa kwenye mzunguko wa biashara. Unazitoa unaziweka kwenye nyumba yako ya kuishi ambayo sawa itakusaidia wewe kukaa, lakini haikurudishi wewe pesa.
Ya kuishi.
Yeah.
Ila inaweza ikapanda thamani.
Lakini ingekuwa ni pesa ya biashara, ingekuwa ni nyumba ya biashara, hapo ungeweza kusema kwamba ni case tofauti. Na anachokisema Baba Levo kwa jinsi ambavyo nimemuelewa ni kwamba yani wakati mwingine priority inaweza isiwe kujenga nyumba ya kuishi. Yani kuna kiasi fulani cha pesa kama vile kwa mfano leo wewe, let's say una online media, sawa eh? Alafu umepata labda milioni 200 mahali. Instead of kukupeleka ile milioni 200 kwenda kununua kiwanja uanze kujenga nyumba yako ya kuishi, unaweza ukairudisha kwenye biashara yako ya online media. Kama ulikuwa una kamera 8 ukaongeza ukafanya zikawa 16, ukatengeneza biashara zaidi. Yaani ukafanya biashara zaidi, ukapanua wigo wako wa biashara zaidi, na ukatengeneza mianya ya kutengeneza hela kubwa zaidi ya ile ambayo unatengeneza, kwa sababu umewekeza zaidi kwenye biashara yako.
What if umepata hasara sasa?
Yeah.
Sasa hasara ni, yani hamna kitu ambacho hakina hasara. Kwa mfano hata nyumba lazima kuna itafika miaka fulani utabidi uitengeneze.
Yeah.
Umesema inapanda thamani.
Inapanda thamani hasa eneo, si ndio?
Yeah. Yeah.
Sasa inategemea wewe kwamba umenunua ili uje uuze baadaye, ndo utaipimia hivyo kwenye thamani.
Sasa yani hasara ya kujenga, labda hasara ya kujenga kuchukua milioni bilioni zake hizi na akachukua kaziingiza kwenye biashara. Mfano ikitokea hasara hapo, ukiachilia mbali nyumba kubomoka labda au nini, eneo si bado anabaki nalo. What if biashara ikiumba kabisa ikavuruga kila kitu?
Hizo sasa si matokeo ya baadaye.
Yani kwani wewe lio gani you're not a risk taker, utaniua.
Yaani point kubwa ni kwamba
Ni huyu.
Bora ujenge.
Hatusemi sio mbaya kujenga.
Atakuta nyumba yake pale iko pale, iko vizuri.
Unaweza, umemsikia alisema pia akasuggest jenga tu nyumba yako hata labda ya kawaida, alafu hela ingine ukeka. Yani kwa mtizamo ambao ameona, sio lazima uchukue hiyo bilioni 3 ukajenga nyumba ya bilioni 3. Unaweza maybe ukajenga nyumba ya bilioni 1, bilioni 2 ukainvest kwenye biashara, ukapata sehemu zingine ukajenga nyumba zingine tena na zikawa na zikawa na maybe ukazipangisha zikarudisha hela.
yeah. Nikupe mfano mwingine ambao labda tu wa mwisho kukusaidia.
Yani leo.
Lakini wala usijali, ni sawa kabisa. You are very right. Nishawahi kumsikia tajiri Mohamed Dewji alitweet nadhani. Alisema nadhani kama akutweet aliandika, alisema kwamba yani vijana wengi wanakimbilia wakipata mafanikio ya mwanzo wanakimbilia kwenda kujenga nyumba au kununua magari yao binafsi ya kutembelea, badala ya kuangalia ile pesa atairudisha vipi kwenye biashara au ataiweka vipi ile pesa kwenye mzunguko wa pesa ili atengeneze pesa zaidi. Mfano mwingine, mfanyabiashara David Mulokozi ambaye tulimfanyia interview, tulienda mpaka kwake Manyara yule. Alitrend kwenye mitandao, nyumba lake ile amejenga Manyara kule Babati. Nilimhoji akasema yeye partnerships zilishamshinda. Anasema alishawahi kujaribu kufanya partnerships, yani kama anamchukua mshikaji huyu mshikaji huyu, bana tukutanishane sisi watatu, Frida, Vido, tuanzisheni biashara fulani.
Let's invest, yeah.
Umeona eh? Akasema zilimshinda kwa sababu watu wana tamaa. Kwamba labda walikuwa na plan, labda tukifanya hivi tunaweza kupata labda milioni 100 kwa mwaka. Wamepiga biashara, wamepata labda milioni 100 ndani ya miezi miwili. Watu wanapagawa. Wale wengine wale, bana mimi siwezi kuendelea kufanya hii biashara, naomba mimi unipe changu, mimi nikafanya mambo yangu. Kwa hiyo ule kupagawa kwa ile pesa, mtu anaenda moja kwa moja anataka kujenga nyumba au anunue gari la kifahari aanze kutamba mjini kitaa avimbe, badala ya kuiacha ile pesa kwenye kampuni ili watengeneze zaidi.
Kama walikuwa wameplan kutengeneza milioni 100 ndani ya mwaka wakapata milioni 100 ndani ya miezi miwili, what if ile milioni 100 wakirudisha tena kwenye ile biashara wangetengeneza milioni 100 nyingine ngapi kabla mwaka hujaisha? Ndo ambacho Baba Levo anakizungumzia kwamba pesa unaweza usipeleke kwenye miradi yako binafsi ambayo haikurudishi pesa kwenye mzunguko, badala yake ukawekeza kwenye ile ile biashara ukapata more.
Na ikaleta zaidi.
Sawa.
Umeelewa au bado tuendelee?
Naelewa, lakini mimi nitasimama na wale ambao wanaamini ya kwamba chukua chako mapema. Kama ni fedha hiyo hapo, kama unaweza kujenga kajenge. Mambo ya kufanya risking kwenye vitu ambavyo you're not really sure kama vitakuja baadaye kufanikiwa.
Lakini maisha at all ni risky. Hata kwenye kujenga nyumba yako binafsi pia ni risky.
Ile inaweza kuwa ni ndogo kuliko kwenye biashara, si ndio?
Sasa yani inategemeana. Yani hata tunavotoka hapa tunavotembea, hata wewe kufanya tu kazi hapa sasa hivi ni risk yani.
Na wanasema duniani watu ambao waga hawaogopi risk wanafanikiwa kirahisi.
Yeah. Yani hujawahi kufanya kitu ambacho yani ni very unexpected lakini kikarudisha majibu kwako? Hujawahi kufanya?
Ipo. Sasa ndo nina kiwanja kile pale sijajenga miaka yote, kama Baba Levo hajajenga miaka yote na utu uzima wake.
Sasa yani
Sasa hivi yuko tunasema ni kota 3 tena anaingia kota 4, si ndio? Anaitafuta 40 yule, si ndio? Amepata hela zake sasa hivi. Miaka yote hajafanya chochote, labda useme akasimamisha ni biashara ambayo ikafika bilioni hizo. Leo kafanikiwa kujenga jumba ambalo akilipigia thamani yake anaiona bilioni 3. Si ni sawa zaidi?
Sasa neno zaidi ndo unapotuchanganya.
Sasa si
Ni sawa ni sawa, lakini zaidi hapo tuache kidogo. Yani inategemea na maisha na plan zako.
Kwamba tufanye hivi labda kwa yeye tumchukulie tu na yeye ni mfano vile vile, kwa sababu ameongea kitu kimoja mwanzoni ya kwamba kwa familia zetu sisi ukionekana at least una nyumba au ni unaonekana mtu ambaye umepiga hatua. Na wengi wanaamini tunatakiwa hata unapokuwa si ulitoka kwenu utaenda kutafuta, utatengeneza kwako. So amefikia kwenye level, natamani nitumie lugha rahisi mnielewe, lakini amefika kwenye level ambayo kama ni biashara sina maana ashajaribu kufanya nyingi, hajaweza. Kwa kama akaweza kujenga nyumba bilioni 3.
Kuna kauli wanasemaga when you have money, yani real money, people don't really care unalala wapi. Lakini wewe ukiwa hauna hela watu ndo wanakuwa na hizo concern. Yani ukishaona hivi kwa nini hajajenga mpaka leo ni hauna hela. Yani ukiwa na hela akili yao haiwaambii huyu hajajenga. Inawaambia tayari okay, he can afford out.
Hivi amonagi story tukiwa sio kwa ubaya, mtu akiwa amefika siku ya mwisho tunaenda kumpumzisha. Watu tunaangaliaga kajenga kwake ni wapi? Why?
Sasa yani hizo ni siku za mwisho.
Waga tunaulizaga biashara.
Kuna watu wamepumzika wana miaka miwili babu.
Hizo ni siku za mwisho.
Mbona unataka kutengenezea story za kwamba yani
Ushakusikia kuna mtu anauliza biashara yake iko wapi?
sasa ndo maana nakwambia hivi.
Wanaangalia status, wanaangalia vitu vingi.
Kwake ni wapi? Kwake ni wapi?
Sawa, hiyo.
Nakumbuka watu wengi walibaki midomo wazi wakati tumeenda kumzika marehemu Mengi. Waliona lile jumba. Licha kwamba walikuwa wanajua na fedha na kila kitu, lakini bado walibaki midomo wazi kuona ujenzi wa lile jumba lake kule Machame lilivyo kali kila kitu. Si ndio?
Nikwambie kitu kimoja kingine labda cha mwisho, labda unaweza ukanielewa.
Sema kabla hujamwambia hapo kitu kingine cha muhimu sana, ukifa unadhani hata inajalisha, labda ushaenda babu. Yani hao watabaki nao inawahusu kwa la twende kwa mila.
Lakini hata wanao wataishi kwenye hiyo nyumba.
Kwa status kwa mfano kama ya mzee wetu Mengi, rest in peace baba yetu.
Yeah.
Yeye alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana.
Yeah.
Ameanza miaka mingi. Kwa hiyo mafanikio au yeye kujenga jumba hata la bilioni 10 kwa mlolongo wa historia yake na upambanaji wake na mafanikio yake kwa miaka yote ni haki yake.
True.
Lakini watu walishangaa.
Ngoja nikuulize sasa kitu kimoja, nikwambie kitu kimoja.
Walishangaa tu uzuri wa ile nyumba, lakini sio kwamba walishangaa he can afford.
Yes.
Sasa uzuri si kama ana uwezo kuwa na fedha.
Sasa kuna level za kwenye maisha ambazo ukifikia unaweza kusema you know what, kwa mtu lakini ambaye anaamua kufanya hivyo, japokuwa sio kwa wote. Kuna mtu mwingine anasema you know what, sasa kwa level hii niliyofikia ya biashara, sasa niko tayari pesa ninayoipata ya faida sasa nikaanze kujenga jumba langu la ndoto zangu. Lakini sio pesa ambayo anaipata kwenye bado hajakaa sawa, yani biashara yake ndo inabidi aiwekeze ikue, alafu ndo akachukua ile pesa akajenga nyumba. Nakupa mfano wa mtu ambaye unamfahamu na inawezekana umemuona siku zote, Diamond Platnumz. Sawa. Diamond Platnumz ni msanii lakini ni mfanyabiashara, anajulikana kama ni hodari kwenye biashara. Diamond Platnumz wakati amepata pesa zake, sawa, ile unaweza umeshawahi kuona Diamond Platnumz ameposti amejenga nyumba yake? Alijenga nyumba ambayo alimpa mama yake ile kule Madale.
Ukiacha anaenda Madale, of course.
Lakini kwa unavyomfahamu Diamond, angejenga nyumba yake aimalize aache kuposti?
Angepost. Nasikia anajenga ila hajamaliza.
Angepost, si ndio? Lakini unajiuliza pia ni kwa sababu gani labda Diamond au Diamond ametumia akili gani hajajenga nyumba mapema wakati wa mafanikio yake, lakini amerudi kuwekeza kwenye biashara. Kwa nini amenunua gari ya Ya gharama kubwa kama Rolls Royce au zile Escalade alizonazo kwa mfano, na hajajenga nyumba na hajaonyesha nyumba yake ambayo anakaa kifahari.
Vipaumbele.
Yani done deal.
Kila mtu ana kipaumbele chake.
Sasa ndo nasema kwamba aliona pengine kwamba anahitaji kuwekeza zaidi kwenye biashara yake, kwa sababu ile Rolls Royce, sawa, kwenye showbiz ni status kwake. Kiusanii inabidi uwe na ndinga kali, uwatishe watu, ukipiga picha yako garage, yani parking yako ya nyumbani, wengine wanajua, inakusaidia kibiashara pia kwenye appearance na vitu vingine kama hivyo.
Anavaa cheni za mamilioni.
Anavaa cheni za bei ghali.
Wewe ukiona utaona hivi, kwa nini nivae kitu kinaning'inia mara moja? Lakini it's a big deal.
Yes. Yeah. Marioo alisema hapa kwenye interview pia, aliongea vizuri kuhusu cheni yake ya bei ghali ambayo tulimuuliza hapa.
Yeah.
Akasema amenunua cheni milioni ngapi? Milioni 70.
70.
Like watu wengine, milioni 70. Oh, una milioni.
Kwani uvae cheni ya milioni 70?
Unavaje cheni ya milioni 70? Sio yale mngesaidia watoto yatima. Lakini yeye kwenye usanii wake, kwenye branding yake, ni yuko very right.
It helps.
Yuko sahihi. Kwa sababu anasema anaenda sehemu, anaingia sehemu, wanaingia kina Davido, kina Wizkid. Watu wana pull up na mandinga makali, watu wana show up wamevaa vizuri, wana vieni vya bei ghali. Ukienda kinyonge inakutia unyonge pia.
Najaribu kuelewa. Ila kama kuna mtu kakaa kwenye
Ushaelewa. Kwa hiyo Marioo amerudisha pesa yake kwenye biashara, amewekeza pesa yake kwenye biashara.
msanii umekaa miaka
Na inawezekana Marioo pengine hajaanza hata ujenzi wa nyumba yake, pengine alikuwa hana nyumba. Umeshanielewa, lakini ameamua awekeze kwenye biashara yake kwa sababu anajua nikiwekeza hapa inarudi, mimi niko kwenye mstari, nishajiona nimejipata, naendelea kuwekeza zaidi.
Tatolea mfano msanii kaka zangu hapa ni mind.
Ngoja ngoja
Mfano kuna msanii kakaa miaka 20 kwenye industry. Leo hii kapata fedha, hajawahi kupataga nyumba, hajawahi kupataga chochote. Sawa, anaweza akainvest kwenye muziki wake ikawa ni vizuri, lakini kashaka huku nyuma, kashafanya na biashara, kashaka vitu vyote vikadunda. Na aliwahi kushikaga hela. Leo kapata mpunga huu hapa, arudishe tena kwenye muziki.
Sio lazima, yani kila mtu ana priorities zake.
Sio lazima.
Ndio ile tumesema kwa vipaumbele.
Na ndio maana Baba Levo aliweka wazi akasema kama we ni mfanyabiashara,
Invest.
kutoa bilioni 3 kwenye mzunguko wa biashara ukajenge nyumba sio sawa.
Sio sawa.
Basi sawa. Wamenishambulia.
Jana hapa tulikuwa tuna topic ya I don't know nani alisema, Dr. Isaac alituelezea kidogo kwenye kula maharage shuleni. Nikataka tu nijue kula maharage shuleni.
Matusi.
Halo, twende kazi.
Yaani alikuwa anazungumzia watoto wa kila chakula cha aina moja shuleni ina udumavu fulani, yani
Wa akili. Kwa hapa Frida anataka kusemaje?
Sipendi kukuzungumzia. Twende kazi. Okay, Mungu. No, but I get it.
No, anatania lakini naelewa anatania.
Nakuelewa, natania.
Na haujafanya kosa. Unajua hatujui kila kitu by the way. Kila siku tunajua vitu vipya au tunapata experience kwenye mazungumzo mapya au kwenye mazungumzo.
Of course.
Kwa hiyo yani we are very right. Wala sio kwamba umekosea.
Na hakika pia video amesha kufanya vitu ambavyo kwa macho ya watu wengine yanaonekana kama like why would you do this, lakini for you ni imekuwa msaada mkubwa. Wewe unaendesha gari, una gari umechukua, lakini na hakika yani labda kwenye conversations za wazazi na familia, kwa nini asingejenga hapa? Kwa nini amenunua gari? Gari linakufa kesho kutwa. So ni mitizamo tu ya watu na kila mtu ana maisha yake na anavyoishi.
Vipaumbele.
Vipaumbele.
Mbele.
Leo.
Noma sana.